Bwana Yesu asifiwe. Mwingine akipitia magumu alikuwa anaimba tenzi za rohoni, akapiga usinipite Mwokozi, usinipite Mwokozi. Unapo. Kwa nini? Kwa sababu anajua katika kipindi hichi kigumu, katika hii hali ninayoipitia, Bwana usinipite. Ndio maana Yesu akasema ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke, lakini si kama mimi nipendavyo, bali wewe Bwana upendavyo. Ndio maana nakwambia katika kipindi ambacho unahitaji Mungu ni wakati ambao unapitia magumu. Wengine wanakuona haufai, wengine wanakuona huna maana, lakini nataka nikwambie maana yako iko mbele, ambako watakapofika mbele watakuona uking'ara kama dhahabu. Watakapofika mbele watakuona ukipendeza kama nini. Wanapokuona mbele ukipendeza kama nini, watasema hakika kuna kipindi ambacho tulisema huyu bwana amemwacha Mungu, kumbe maana yake ilikuwa ni hii, aulisi ufalme wa mbinguni kwa shangwe. Haleluya, haleluya. Kuna mahali pengine unapitia hata ndugu zako wanakukataa, wanakukataa kabisa. Kwa nini? Kuna mahali unafika wao wanaona kama majaribu, wao wanaona kama uacha Mungu, lakini nataka nikwambie kuna neema Mungu ameiandaa mbele ya safari yako. Haleluya. Kuna baraka Mungu ameandaa mbele ya safari yako. Haleluya. Mungu anapokutoa kwenye vazi hilo, kuna vazi la heshima amekuandalia. Haleluya, haleluya. Mimi wanajifunza kwa Yusufu, na vijana niwaambie, katika mtu ambaye tunapaswa kujifunza kwake ni Yusufu. Yusufu akiwa na miaka 17, ndugu zake wanamshangaa, ndugu zake wanamuogopa, ndugu zake hawamtaki, ndugu zake hawampendi, lakini kwa sababu Mungu alikuwa anamtengeneza alivae vazi la heshima, auvae waziri mkuu, alimpasa apitie hayo, ilimpasa apitie hayo. Wako wapi watu ambao wanasema niko tayari kupitia magumu kwa sababu Bwana anaitengeneza neema yangu? Bwana anaitengeneza neema yako kijana. Usione kukaa hivyo ulivyo ni bure. Bwana anatengeneza neema yako ya heshima. Haleluya, haleluya. Wakati vijana wengine wanavaa milegezo, wakati vijana wengine wanavaa ovyo, wewe unaonekana ni mshamba. Nataka nikwambie, katika ulimwengu wa roho lile ni vazi wao wamevalishwa na yule Mungu wao, lakini wewe liko vazi ambalo Mungu anakuvalisha ambalo kila kikona na kuona wa tofauti. Nikaona vijana ambao wanasema Bwana amenivika vazi jipya, wakimpigia makofi ya shangwe na vigelegele kwa Bwana, kwa sababu hivyo ulivyo ni neema. Kuna mwingine anatamani uwe hivyo ulivyo, lakini anashindwa. Kila akijitahidi kuikataa dhambi anashindwa, mpendwa. Lakini Mungu amekupa neema, maanake amekuvika vazi la heshima ambalo kila ambaye anakuona anauona utukufu wa Mungu. Kila ambaye anakuona anamuona Bwana kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Huwa nampenda sana. Hakuogopa wakati anaambia nimeota miganda yenu inainama kusujudia mganda wangu. Ndugu zake anasema ina maana sisi tutakuabudu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa anamtengeneza Yusufu ili afae katika nafasi ambayo amemkusudia mbele ya safari. Nafasi ambayo Mungu amekusudia mbele ya safari inakupasa upitie hiyo hali ambayo unaipitia kijana, ya kukaa mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unakwenda mshamba, Bwana anataka ukae hivyo hivyo ili wakati wa neema yako wengine washangae. Haleluya, haleluya. Nione vijana wanaosema tunamshangaza shetani kwa kutembea kwenye neema ya uaminifu, wakimpigia Bwana makofi ya shangwe. Kanisa ambalo linasema tunakubali kutembea kwenye ufalme wa Mungu kwa kutembea kwenye neema ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe jiulize kwa nini vita zote zinakukuta wewe? Ni kwa sababu moja. Mungu anatengeneza